Ninakusalimu katika jina la Yesu mkombozi wa ulimwengu. Ni furaha yangu tena kuja mbele zako kukuletea maneno ya Bwana, maneno yenye uzima, maneno yenye nguvu, maneno ambayo ukiyasikia huwezi kujutia tena. Tuombe. Neema yako yatosha, e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Hebu sema nasi na utukufu wako ukaonekane hata kwa wasikilizaji wanaoenda kusikia, neema yako ikawe halisi kwao, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ujumbe wetu unajikita katika somo la lolote Roho Mtakatifu atakalowaambia fanyeni. Somo letu linasema lolote Roho Mtakatifu atakalowaambia fanyeni. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ile ya pili, nitasoma ule mstari wa 3. Biblia inasema Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye, kianza ule mstari wa 3, hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Ule mstari wa 4 unasema Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Ujumbe wetu wa leo unasema lolote Roho Mtakatifu atakalowaambia fanyeni. Kwa nini? Eneo tulilolisoma, Yesu alialikwa katika harusi huko Kana. Inaitwa Kana ya Galilaya. Kwa nini iliitwa Kana ya Galilaya? Iliitwa Kana ya Galilaya ili kuitofautisha na Kana ya Asheri. Kulikuwa na Kana mbili. Kana moja ilikuwa Kana ya Asheri na nyingine ilikuwa Kana ya Galilaya. Na ndio maana waliiita Kana ya Galilaya ili kuondoa nini? Kuondoa shida inayoweza ikatokea hapo ya kujua kwamba eneo hilo halisi lilikuwa ni eneo gani. Kwa hiyo kulikuwa na harusi, na baadhi ya wanatheolojia wanaamini kabisa kwamba huu ndio uliokuwa muujiza wa kwanza Yesu alioufanya. Na Biblia inasema katika ile harusi ambayo Yesu alikuwa amealikwa kwayo, divai ilitindika. Mara nyingi wanasema, na ninaomba hata leo niseme kwamba unaweza ukaona kila harusi ama kila sherehe yoyote ina kamati ya maandalizi. Na mojawapo ya jukumu la kamati ya maandalizi huwa ni kujua idadi ya watu walioalikwa na namna gani wanaweza wakawahudumia. Ni chakula gani, ni vinywaji gani vinavyoweza vikatosheleza umati ulioalikwa. Lakini tunaona kabisa kamati ya maandalizi iliferi katika sherehe hii, kwa sababu Biblia inasema walipokuwa katikati ya sherehe divai ilitindika. Kwa maana hiyo wako watu wengi ambao walikuwa hawajapata divai. Na Biblia inaniambia kabisa kwamba Mariamu anaenda kwa Yesu, anamwambia Yesu kwamba divai imetindika. Yesu anamjibu. Katika Biblia ya Kiswahili inasema Yesu akamwambia, mama, nina nini nawe? Lakini Biblia ya Kiingereza inasema Yesu akumwambia mama. Biblia ya Kiingereza inasema akamwambia mwanamke, nina nini nawe? Lakini katika mazingira hayo ya Yesu anamjibu Mariamu hivyo alivyomjibu, bado Mariamu aliondoka akawaambia watumishi kwamba lolote atakalowaambia fanyeni. Na tunaona kabisa baada ya Mariamu kuwaambia watumishi kwamba lolote atakalowaambia fanyeni, Yesu akawaambia wale watumishi, akawapa maagizo wanayotakiwa wayafanye. Na walipofanya yale maagizo, tunaona kabisa divai ilitokea iliyoleta utoshelevu kwa watu wote wale ambao walikuwa hawajapata divai. Sasa sikiliza, kwa nini nimeleta ujumbe wa lolote Roho Mtakatifu atakalowaambia fanyeni? Ukisoma katika sura ya 14 ya Yohana, Yesu alianza kuwaambia wanafunzi wake kwamba watakuwa na yeye kwa muda mchache, lakini muda ujao hawatakuwa naye. Lakini akawaambia baada ya mimi kuondoka atakuja Roho Mtakatifu. Katika sura ya 14 ya 15 mpaka 16 ya kitabu cha Yohana, Yesu anamtaja Roho Mtakatifu katika hali ya utofauti. Eneo lingine anasema atakuja msaidizi. Eneo lingine anasema atakuja yeye, atakapokuja Roho Mtakatifu ataongoza. Eneo lingine anasema atakuwa ni mshauri. Eneo lingine linasema atakuwa ni mkumbushaji, atakumbusha. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alipewa nafasi ya kuliongoza kanisa hata leo. Kumbuka somo letu linasema lolote atakalowaambia Roho Mtakatifu fanyeni.
Katika mazingira kama hayo, ili kanisa lifike mahali pale linapohitajika lifike, ni lazima lifanye chochote ambacho Roho Mtakatifu atataka kifanyike. Kumbuka kwamba kufanikiwa kwa sherehe ile ama kupatikana kwa divai ile kulitegemeana na watumishi kusikiliza agizo ama maelekezo waliopewa na Yesu. Kanisa limeferi leo kwa sababu ya kupuuzwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa kabla hatujaenda mbali, hebu nikuonyeshe kuna viashiria vya kupuuzwa kwa Roho Mtakatifu. Nikuonyeshe viashiria vya kupuuzwa kwa Roho Mtakatifu na madhara yake. Kiashiria cha kwanza kinachoonyesha Roho Mtakatifu amepuuzwa ni kupanuka kwa wigo wa uchu wa madaraka na uvamizi wa karama, vipawa na huduma katika kanisa. Kiashiria cha kwanza kinachoonyesha kwamba watu hawashiki ama hawataki kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu ni kupanuka kwa wigo wa uchu wa madaraka na uvamizi wa karama na vipawa na huduma kwa wasiohusika. Hili wimbi limetawala sana katika kanisa. Unaweza ukakuta mtu sio mchungaji, hana wito kabisa wa kuwa mchungaji, lakini anavamia hiyo huduma. Unaweza ukakuta mtu sio mwinjilisti, lakini leo anataka awe mwinjilisti. Mtu hana karama ya unabii, lakini atafanya kila analoweza ili awe nini? Awe nabii. Hata kama Roho Mtakatifu amemwelekeza kwamba yeye ni mwalimu astiki huko, lakini anapuuza jambo hilo. Lakini kiashiria kingine kinachotuonyesha kwamba Roho Mtakatifu anapuuzwa ni kuzuka kwa wimbi la ukabila na ubaguzi, jambo ambalo ni tishio kwa maendeleo ya kanisa kiroho na kimwili. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 9, jambo hili lilileta shida kwa kanisa kule Korinto. Wengine wakawa wanajiita ni Wakefa, wengine wakawa wanajiita wao ni Waapolo. Kanisa linapoingia kwenye ubaguzi, linapoingia kwenye wimbi la ukabila na ubaguzi, Roho Mtakatifu aliongozi hilo kanisa. Kuna upuuzwaji wa viwango vya juu wa maelekezo ambayo Roho Mtakatifu ameyatoa hayatekelezwi. Kumbuka somo linasema lolote atakalowaambia Roho Mtakatifu fanyeni. Roho Mtakatifu ameagiza watu waishi kwa upendo, maana hicho ndio chakula chake. Lakini kiashiria kingine kinachoonyesha kwamba Roho Mtakatifu amepuuzwa ni kuongezeka kwa maasi na maovu. Funuo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka wa 23. Maasi yameongezeka, na jambo ambalo ni la aibu sana mpaka leo makanisani, kwenye jamii, maovu yanayotendeka leo yako juu kuliko hata yale yaliyotendeka wakati wa Sodoma na Gomora, jambo ambalo linahatarisha muktadha mzima wa maadili ya kiroho. Kiashiria kingine kinachothibitisha kwamba Roho Mtakatifu anapuuzwa na watu hawafanyi kile ambacho Roho Mtakatifu anawaambia wafanye ni kuporomoka kwa maadili ya kiimani na kufuata mitindo na tamaduni za dunia. Katika Warumi ile sura ya 12 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: wala msifuatishwe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Na ile Isaya 24 mstari wa 20, Biblia iko wazi kabisa inasema dunia inalewalewa kama mlevi, inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi yake utailemea, nayo itaanguka wala haitasimama. Divai ilipatikana kwa sababu watumishi walitekeleza walichoambiwa na Bwana. Na Mariamu aliwaambia lolote atakalowaambia Kristo fanyeni. Kanisa hili liwe salama, ili tuishi maisha ambayo ni ya heri na yenye baraka, inahitaji tutekeleze ama tufanye kile ambacho Roho Mtakatifu anataka tukifanye. Na Roho Mtakatifu haagizi uvamizi wa karama. Roho Mtakatifu ameleta karama kwa kila mtu aliyemwamini Yesu. Hahitaji uvamizi huo. Kila mtu astiki kwenye eneo lake. Kila mtu afanyie kazi kile alichopewa na Bwana. Kila mtu asimame katika huduma yake na sio kuingilia huduma ya mtu mwingine, sio kwenda kufanya kazi ama kuifanyia kazi huduma ambayo hakupewa na Bwana. Na Roho Mtakatifu hatuagizi kutenda maasi, wala Roho Mtakatifu haagizi tubaguane kulingana na rangi zetu, ama haagizi tuwe na ukabila. Roho Mtakatifu anaagiza upendo.
Na kwa kufanya hivyo tutamfurahisha yeye. Ninakuagiza lolote ama ninakuamuru na kukusihi kwamba lolote atakalokuagiza Roho Mtakatifu, fanya hilo. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom.